E bwana wanangu, leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Kama kawaida yetu, tupo kwa ajili ya kutetea mastori yote ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii na kidesign. Kama leo tumekuja maeneo fulani hivi ya Sinza, tumekuja kupiga na story na dada fulani hivi ambaye anawaka sana mjini na story zake zimekuwa nyingi sana, na story ambazo tunazo ni kuwa anawachanganya sana mastaa, anawazungusha fulani, leo yuko na huyu, mara yuko na huyu. Tumekuja kupiga naye story leo, tuanze tu ndani tukapiga naye mastori na nini. Hodi hodi humu ndani jamani. Hodi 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 hodi. Hodi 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 hodi. Dada mambo. Dada hataki kuongea kabisa. Bana mwenyeji wetu ni huyu hapa, anaitwa Devoblack, Devoblack. Bana mambo vipi?
Poa.
Mzuka mwingi.
Mzuka kaka.
Umependeza sana.
Asante.
Hivi kwa nini Devoblack?
Si Black Beauty, alafu umeshindwa kumalizia beauty.
Kwa mtoto ni beauty kabisa. Bwana Black Beauty, wa Tanzania wengi wamekujua mara baada ya kuanza kutoka na Lavalava, mara Dullah Makabila. Kwa nini hawa wawili? Kwa nini ulianza na Lavalava kwanza, tuanzie hapo?
Sipendi kumuongelea huyo mtu, ni historia tu. Just the past.
Nataka kabisa kumwongelea. Ni kitu gani ulikikuta kwa Lavalava so special hakuwahi kupata kwa mwanaume mwingine?
Hapana, siwezi kumuongelea.
Hata kidogo.
Kweli siwezi.
Ina maana Lavalava alikuumiza sana.
Hapana.
Okay, mara ya kwanza ulikuwa na Lavalava, tukaja tukaona ukawa na Dullah Makabila. Tofauti ya Lavalava na Dullah Makabila ni nini?
Yaani sipendi kuongelea watu ila labda kiufupi naweza nikamwongelea Dullah kwa sababu ni mtu ambaye anaongea shit kwenye mitandao. Kuna vitu ambavyo amevi voice notes sijui amezitupia kama sikosei WhatsApp wapi. Yeah. Ni mambo tu ambayo yaliyochanganyikana, tuseme vitu viliingiliana lakini havina ukweli wowote.
Okay, umesha kujutia kuwa na Dullah Makabila?
Sikuwahi kujutia.
Okay, kuna screenshot inatembea kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram huko nimeiona. Tulijua mmeachana na Dullah Makabila, lakini ile kitu bado inatembea sasa hivi na tunaona umeamua kuvujisha. Kwa nini umeamua kuvujisha ile screenshot?
Anyway kaka. Okay, acha niongee. Zile screenshots nimeamua kuzivujisha kwa sababu unajua Dullah ni mtu ambaye sio muelewa eh? Sipendi kumuongelea. Lakini acha nimuongelee. Nafikiri itakuwa mara mwisho, ila kama hatotaka iwe mara mwisho mimi sitoacha. Kwa sababu message nazo nyingi mpaka video. Yaani tangu siku ya kwanza tunaanza. Alafu sipendi kumuona mwanaume anamdanganya mwanamke. Sijui, sina uhakika kama kweli ana mwanamke mpya whatever, I don't care kwanza. Yaani hata kama anaye mimi sijali. Sababu mimi na mahusiano yangu ambayo yako vizuri sana. Ila kitendo cha yeye kunirekodi mimi afu kupeleka kwenye ma media, sijui umenielewa. Mwisho siku mimi nikaonekana kama nambegi yeye. Kitu hicho ambacho hakipo. Ni kweli mimi nilimwomba msamaha. Lakini nilimwomba msamaha kwa sababu hii moja. Mimi ni mtu ambaye sipendi ukorofi, sipendi maneno mengi. Sipendi kuongea sana. Yaani siku hivyo nipigia, Devota sijui nini kweli. Kama ulizisikiza zile voice notes. Nilimwambia Dullah, samahani, sitokuongelea tena. Sijui umenielewa eh? Nikapiga tena. Nikamwambia Dullah, nimekuelewa, whatever, sitokuongelea tena. Ni kwa sababu kuna kipindi tulikaa, akasema Devota, unajua mambo ukikasirika tukigombana unaenda kuongea kwenye media nini, sio vitu vizuri, unaelewa? Tumependana sisi kama sisi, kwa usinaongelee kwenye media. Nikamwambia sawa. Baada ya zile voice notes, sio kwamba nilipanic, lakini ile kikawaida kibinadamu. Nikasema imekuaje kumbe umenirekodi? Akaja akaniambia baby, samahani, mimi nimefanya vile, unajua nataka mimi nisikike kidogo, naona kama nime, yani kama nime nani niko nyuma, sio mambo ya kike, yani anapenda kike. Nikamwambia lakini vile yani unakuwa kama unanizaisha mimi kama mimi nakubembeza wewe. Sijui umenielewa, kwa sababu unamzungumzia mwanamke mwingine na mwanamke wangu Devota usinitafute. Jamani wewe mwanamke kote alipo Dullah anamdanganya. Dullah akaniomba msamaha. Ndio maana nikavujisha zile message kwa sababu tulikuwa tumepanga tukutane. Ila nikakaa nikajifikiria huyu mwanaume huyu nikakutana naye tena mimi. Si anaweza akanipiga hata nani video za uchi akavujisha, uongo. Mimi sijaenda.
Na sio mara ya kwanza, yani ziko nyingi nyingi nyingi. Ananibembeza, nisamee Devota, mimi sina hela ya kula, sina hivi. Lakini vitu vingine naona sio vizuri. Unajua yule ana familia, eh? Alafu mimi na familia yake tunaheshimiana sana, tena sana. Sana. Yaani hata muda mwingine wenyewe tu licha mimi wananipigia simu, mdogo wetu unaendeleaje? Yaani tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo kama anataka tuumbuane, tuharibiane, mimi niko tayari kwa sababu mimi mwenzake napenda sana kuandika vitu, kuhifadhi vitu. Mimi nimemscreenshot, nimemhifadhia message zake tangu siku ya kwanza tunaanza. Ila anamjengea tu heshima familia.
Baada ya ile screenshot kupost alikutafuta Dullah?
Alinitafuta pale.
Akasemaje?
Tena sijui kwa nini nisahau kumrekodi. Nakumbuka siku nilikuwa Mark Juice. Akaambia Devota, unajua pia nilivyokupigia nilikuwa nakurekodi. Nikamwambia sasa kwa nini umenirekodi? Ah, nisamee. Anapenda kuniita mama. Nisamee mamangu. Nilikuwa tu nataka nifanye niende mjini nini, si unajua mambo ya kike. Mimi sio mtu wa kumind. Nikamwambia sawa, lakini unajua ungetakiwa uniambie. Hamna, ningekwambia ungejipanga vipi? Afu itakusaidia pia hata wewe mwenyewe. Nikamwambia okay, poa, utajua mwenyewe na watu wako hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna ugomvi lakini haikuwa ile automatical kuachana, lakini kutokana na vitu ambavyo vinaendelea hapa kati tukaamua tuachane. Ila yeye sasa ndo kila siku analia anataka turudiane. Mpaka hizo sijui Kayumba ni afikiri mimi natoka na Kayumba. Mimi siwezi kutoka na Kayumba. Kayumba ni kama mdogo wangu, tena tunaheshimiana sana sana. Hata akiona vile ameandikwa kwenye message Kayumba atajisikia vibaya sana kwa sababu ananiheshimu sana.
Kwa Kayumba ulienda kufanya nini sasa? Maana
Kwenda na sijai hata kwenda.
okay, unawashauri nini sasa wanaume design kama ya Dullah Makabila?
Wafanye kazi. Kwa sababu Dullah sasa hivi anatapatapa. Unajua anatapatapa kwa nini? Hana hela. Ndio maana nikamwambia unaleta unavimba halafu pesa una inakuwaje? Kwa hiyo kikubwa wafanye kazi, wajitafutie, uwe na chako na ujue kuishi vizuri na watu.
Lakini Dullah anafanya shows.
Shingapi unajua nalipa au?
Shilingi ngapi?
Kamuulize yeye mwenyewe, afu akikupa jibu mimi nitakuja kukupa jibu kamili.
Tuweke basi wazi kabla sienda kwa Dullah, nataka nipate kwako ili nikienda kwa Dullah niseme Devo alisema ukweli.
Yaani kama nalipo hela nyingi sana 100,000 show.
Dullah Makabila analipwa 100,000 show.
Of course yes, yaani mimi na mtu mpaka kwa siku mtoto mdogo anafanya makeup. Alimwambia wewe unafanyaje show 100,000? Msichana mdogo wa makeup alikuwa anatufanyia, tulikuwa wapi kule Kurasini sijui. Akamwambia wewe unalipaje show 100,000? Eti nisichukue 100,000. Yaani unajua mimi ndo nimemfundisha kutafuta hela.
Na maana kabla ya kukutana na wewe alikuwa anafanya bure kabisa.
Itakuwa sasa kama alikuwa afanyi bure tangu kipindi hicho anasikika mpaka sasa hivi, ana maendeleo gani? Nyumba gorofa amempangia mimi, kila kitu amemfanyia mimi. Ana maendeleo gani? Ndio maana sasa hivi anatapatapa kwa sababu anaona danga limeondoka, nitaishije mjini hapa. Na mimi sitaki tena.
Kila gorofa alompangia analipa, ulikuwa unalipa shilingi ngapi? Amini kodi.
1,000,000 kwa mwezi.
Na ulimwachia ikiwa kwa muda gani? Ulimlipia kwa muda gani mimi?
Miezi 6, itakuwa inakaribia kuisha sasa hivi.
Okay. Kwa hivi vitendo ambavyo anakufanyia sasa hivi vinatokea mara voice note, mara ma message.
Sikuwahi kujutia kwa sababu ulikuwa wakati wake nafikiri. Na unajua kuna muda unaweza ukapitishwa sehemu kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo nimejifunza kupitia yeye. Ya, kwa hiyo haijaniumiza kitu chochote kile.
Kuna interview uliwahi kufanya ukasema Dullah Makabila amekuroga. Alikuroga na nini?
Itakuwa tuseme nawezaje kutoka mwanaume kama yule. Itakuwa alifanya mambo kwa sababu yani ni mtu ambaye hatuendani. Hatuendani kwa lolote lile. Kwa hiyo itakuwa alifanya kitu. Si unajua yule mtoto wa Kiswahili. Alafu sitaki kumuongelea, yani sitaki kumpa airtime. Narudi tena nyuma. Sikumuomba msamaha Dullah kwa lengo kwamba namtaka. Nilimuomba msamaha kwa sababu ni watu wawili ambao tulikaa kweli chini tukakubaliana kwamba bwana, sasa hivi inafika kipindi sisi ni watu wazima, mambo ya mtandao tuachane nayo, kuongeleana kwenye mtandao sio vizuri. Ndio maana kama ulisikiliza vizuri voice note yangu ambayo nilikuwa nimerekodiwa, nilikuwa nawaambia samahani, sito kuongelea tena, hilo ndo neno nililosema. Sio, umeelewa? Ili yeye kuniumiza mimi leo akaanza kusema oh, mimi na mwanamke wangu anaitwa sijui Rahima, sijui chafu chafu gani. I don't care. Mimi mwenyewe nina mume wangu.
Na Huyo mzungu sasa ambaye anakugharamia na nini?
No comments. Yeye ana dem, mimi na mume. Ndoa kabisa na cheti. Kwa I don't care. Sijui umenielewa. Alafu mimi siwezi kutoka mtu kama Dullah. Sikuwahi kutoka na mtu kama Dullah kwanza.
Ah, Devo jamani.
Nilimsaidia tu.
Kupush mziki wako sababu sasa tunaona unafanya mziki au kupush ilikuwaje?
Nilimsaidia kupush maisha yake. Lakini huwezi kuhesabia mpenzi wangu, yaani katika wapenzi wangu akitokea yeye huwezi kumhesabia kama ni mpenzi.
Kwa hiyo Dullah alikuwepo kama geresha au?
Kama spare tire.
Wakati upo na Dullah ulikuwa na mtu mwingine pembeni.
So sikuwahi, mimi na mtu wangu ambaye nampenda.
Ukimaanisha kuwa wakati Lavalava yupo ulikuwa na Dullah na huyu mzungu mu Europe ambaye tunamsemea naye alikuwepo, ambako ulikuwa unatoa pesa huku Ulaya unakuja unazisupply kwa watu wawili, Dullah na Lavalava at the same time.
Mimi sija kutoa pesa kwa mzungu. Mimi na hela zangu mimi kama mimi, na biashara zangu mimi kama mimi, na miundombinu yangu mimi kama mimi naonipa hela.
Devo, na biashara gani mjini hapa wewe?
Nyesi mmeshazoea mtu akiwa na biashara paka yake bango pale Devo nini sijui nani nani. Ah, mimi sinaga mambo hayo, mambo yangu nafanya chini chini.
Ulijisikiaje Dullah Makabila alivyokurekodi wakati mnaongea kwenye simu na akazisambaza kwenye mitandao ya kijamii? How did you feel?
Sikujisikia vibaya ila nilimwona mshamba. Afu hajui kutumia technique. Kuna vitu vya kunikamata navyo labda kuniharibia, lakini sio voice note. Sijui umenielewa. Yaani nimemuona mshamba bado mtoto. Na ndio maana kiasi kunasema ni mtoto hajakua, akikua ataacha.
Okay, tukiachana na Dullah Makabila, Lavalava, ni star gani mwingine ambaye amesha kuibukia kukutongoza, I mean?
Wengi, wengi sana wananifuata lakini siwezi kuwataja. DM ni nyingi.
Tutajie herufi moja ya huyo mtu ambaye wamesha kufuata.
Ehe, Luffy. Wengi ila siwezi kuwataja kweli.
Unadhani nini kinafanya wanakufuata wewe? Sababu ya pesa zako ambazo umekuwa ukijivunia.
Na mimi sijivunie, yani mimi naishi maisha yangu ila hao ndo wanachukulia kama najivunia. Lakini nimeshajielewa, asilimia kubwa wanaonifuata wanafikiri mimi naonga watu. Mimi jamani siongi mtu. Sawa. Mimi sio mlea ving'asti, sio mlezi wa wana mnasema. Yeah.
Tuliona Lavalava umemnunulia gari hali ya ile. Baada ya kuachana naye ulijisikiaje kwanza kuona da gari yangu ndo naenda vile?
Ukitoa kitu hutakiwi kukijutia. Hata kwenye Biblia Mungu mwenyewe anasema unapotoa kitu unatakiwa utoe kwa moyo mmoja, sio unajutaje. Alafu sitaki kuongelea watu, tumalize basi. Ni
Basi tumalizie hapa hii ya mwisho. Bana, nasikia Lavalava hapendi kuoga, ni mchafu balaa, hafui mashuka wala nini. Wewe umedate naye, mtu ambie ni kweli hili?
asiyependa kuoga ni Dullah ndo mchafu kwa heri.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza. Kuna clip inatembea sasa hivi. Hii clip unaiongelea, mbona unataka kutukimbia jamani?
Clip gani?
Haujui.
Ipi?
Ndivyo unaifanya hujui, kuna clip inatembea, kuna screenshot zinatembea za kwako zinakuhusu wewe.
Bado zipo nyingi, sasa sijui ipi, maana zipo nyingi zinakuja nyingi, nyingi sijui zishaachiwa sijui.
Zipo nyingi zinakuja.
Yaani mimi nimetupa simu afu nikamwambia wana wafanye yao.
Ni zipi hizo ambazo zipo na unasema zinakuja?
Ah, sasa kuongea utaziona, wewe niambie zako zipi?
Za kikubwa.
Wewe niambie zako zipi?
Zipo nyingi. Wewe umesema ziko, ina maana wewe ndio mwenye simu na unaelewa clip ambazo zipo kwenye simu yako na tutegemee kuchuja hivi karibuni.
Mpaka za chumbani zipo.
Na nani sasa?
Na huyo anayefanya yeye mtaalamu wa kuachia video voice note sijui.
Dullah Makabila. Kuna video za chumbani.
Mpaka za chumbani. Yeye kaachia voice note, mimi naachia mpaka video za chumbani afu tuone nani atashinda ile goli.
Za chumbani anafanyaje?
Utakuja kuona sasa niongea nini?
Za chumbani alikuwa anakatika miuno au ni nini?
Utakuja kuona bwana, hebu niache nini?
Okay, Dullah Makabila anasema unamforce sana kuwa naye kwa sababu unapenda umaarufu. Ni kweli?
Sio kweli. Hivyo wewe sio nikwambiaje? Yaani mimi kwanza DM zangu zimejaa, ngoja nikuone.
Okay, bibi anatuonyesha DM zake hapa sasa tuangalie.
Angalia DM zilivyojaa hivi. Angalia zilivyojaa hivi.
Bwana DM, naona watu maarufu maarufu na nini. Yes. Bwana nimeona account ambazo ziko verified nyingi sana. Hebu nione kwa mara ya mwisho.
Haiwezekani.
Kwa tutegemee pia video au clip za na unajua nini nataka kumaanisha zako na Dullah Makabila.
Yeah.
Uko proud kabisa kutoa kuvuja kwa hizo videos ambazo unazo sasa hivi.
Hii yote ili upushi mziki wako.
So kupisha mziki inaitwa kama mbwa iwe mbwai. Yes, kalivuruga, kalikoroga. Hatalinywa.
Ni clip gani ambayo unapo nadhani ikitoka tu dunia nzima itachafuka?
Sasa kuonesha wewe subiri, relax. Usishangae hata baada ya dakika 20 ikatoka.
Kwa kama mbwai nawe mbwai. Dullah Makabila akimwaga mboga unamwaga ugali.
Kumbe unaelewa mambo ya kiutu uzima. Haina haja kuongeongea ma interview nini. Kimwaga mama mimi navaga ugali.
Kitu gani Dullah Makabila alikivujisha kikakuuma sana?
Akikuniuma ila yani ndio maana nimemuona mshamba. Sio kwamba kimeniuma, nimemuona mshamba. Anajibu kutengeneza kitu ambacho hakipo. Sio, umeelewa?
Kwa Dullah kaanzisha kuvujisha hizo screenshot na nini, wewe unataka kuvujisha videos za chumbani mkiwa faraga. Kweli kabisa.
Kabisa.
Hivi Devoblack kwenye akaunti yako sasa hivi ya benki na pesa kiasi gani?
Nyingi. Kwanza mimi na account nyingi sana, sio account moja. Na nina mtu wangu special ambaye ananisimamia account benki zangu.
Kwa haraka haraka kuna kama pesa kiasi gani?
Pesa nyingi sana.
Milioni 100.
Inaweza ikapita.
Ah, Devo wewe.
Kweli.
Dullah Makabila ulisema usha kumuonga hadi milioni 500. Hizi story hizi zina ukweli.
Unajua ukiangalia swala la milioni 500 mtu hata yeye mwenyewe hapo usikute maisha yako tangu mwaka jana umeshatumia labda milioni 100. Lakini nikikwambia utaona nimewezaje mimi, nimepataje milioni 100? Ile la kila siku kila siku ukipigia mahesabu unaelewa eh? Inafika, why not?
Kwa hiyo ukimlipia kodi, maji, chakula,
Yaani wewe ukitoka hata hapo nje ukinunua hata baba gum.
milioni 100 tayari.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuandika. Unaweka pembeni. Yaani mzungu tuseme. Unajua tunaenda budget, unaandika pembeni, unaandika pembeni. Yaani chochote unachokifanya inafika. Ushawahi kupiga mahesabu kwa mwaka unatumia shilingi ngapi? Usikute hata unatumia milioni 50, ni vitu vya kawaida.
Sasa tatizo mahusiano yako yalikuwa yanadumu kwa miezi 4, 3. Hiyo milioni 500 inafikaje?
Hata kwa mwezi mmoja inafika. Why not?
Kwamba kwa siku unatumia shilingi ngapi?
Kwa sababu kwa siku tulikuwa tunaweza kutumia milioni 2, 3 kwa siku.
Mnakula chakula kile ambacho sisi tunakula pia.
Chips mayai nini sijui kwa Edo wapi huko tunakula Uswahilini.
Chips mayai shilingi ngapi sahani moja?
Sijui mimi nalipaga tu.
Kwa kuja kushtuka jioni milioni 3 hii hapa.
Nimeisha.
Kweli kabisa.
Kweli.
Ngoma yako mpya umetoa, unalia sana, unateseka. Hii ina reflect mahusiano yako ambayo yamepita sasa hivi ya Dullah na Lavalava.
Hayo husiana na mahusiano yangu. Nilipenda tu niwafurahishe mashabiki zangu. Kwa sababu ni historia ambazo zipo kweli, watu ni matukio ambayo watu yanawatokea hivyo, lakini sio kama imenitokea katika maisha yangu, hapana.
Hivi Lavalava na Dullah Makabila yupi yuko vizuri kwenye masuala yetu yale kitandani na nini?
Sijui. Mimi sitaki kuwataja watu. Sitaki bwana, kweli serious. Swape airtime.
Tumalize basi hili hapa.
Tuongelee muziki wangu. Nateseka ni nyimbo nzuri sana.
Dullah amekutesa sana.
So Dullah, haihusiani na Dullah. Nateseka ni nyimbo ambayo nilikaa mwenyewe idea yangu, nikaona kuna mabinti nini na ni maisha ambayo yalishawahi kunitokea, lakini sio kwa huyo mpuuzi hapo. So nikaamua nitoe, unajua unataka usome alama za nyakati. Nikafuata muda ambao unahitajika kutoa. Ni ngoma ya siku nyingi sana nilikuwa nayo tu ndani.
Devo, ukifall in love unapasuka sana, unatoa hela nyingi sana. Wewe ukifall in love na mtu basi pale inapokuja kwenye masuala ya mkwanja kwako sio tatizo kabisa.
Yaani mimi nikimpenda mtu nampenda sana sana sana. Ila nikikuacha na kuacha dakika 0 tu. Yaani siangalii ile sana ilikuwaje. Yaani naweza nikakupenda wewe hapa, hata atokee nani aniambie kitu siwezi kumsikiliza. Lakini siku nafsi yangu yenyewe ikasema ni basi basi. Ndo nilivyo. Kwa hiyo iangalie hiyo sana, nitakupa nini? Yaani nitakupa kila kitu. So kila kitu ya maneno tu ya kibongo, nitakupa kila kitu. No, mimi nitakupa kila kitu kweli yani. Moyo wangu, maisha yangu, nini, kadi za benki, kila kitu. Alafu kinitibua tunatibuana kweli.
Okay, nimeona video yako ya Nateseka ni bonge moja la video. Hongera sana kwa ile video kwanza.
Asante.
Ni pesa kiasi gani imetumika mule?
Pesa nyingi, ila sitaki kusema watu wakaogopa kufanya mziki. Unajua kila mtu na brand yake. Kutokana na brand yangu mimi, Nimetumia pesa nyingi, makeup, nani, cameraman, yule modo nini, vitu kama hivyo, lazima nijiandae.
Milioni 100 inafika labda kwenye ile video?
Hapana.
Haifiki. Kama milioni ngapi sasa? 50?
Kama milioni 30, 35 hivi.
Ile video yako yanateseka imegharimu milioni 30 au 35?
Vitu vyetu kwa ujumla.
Imefanyika hapa hapa Tanzania?
Hapa hapa.
Okay, una nini la kuambia sasa mashabiki wako ambao wanakucheki right now kupitia Carrymastory TV?
Nawapenda sana. Ngoma yangu sasa hivi inapatikana kwenye platform zote. YouTube, Mkito, Audiomack, kote unaipata. Unaandika tu Devo Nateseka unaipata. Na ukiingia YouTube unaandika Devoblack, bas Black yenye Y mwisho. Nateseka, unaona ngoma pale, na usisahau kusubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kuona vitu vyangu. Yeah.
Okay, bana, huyo ni Devoblack. Tumepiga naye story nyingi sana kama ambavyo unaelewa. Carrymastory tupo kwa ajili ya kuletea mastori yote ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii na yale ambayo hauyajui, au sio? Bana, mimi ni jirani yako yule yule Nikitozi. Share na mimi kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Ukiandika tu Nikitozi, bila kusahau kwenye kamera amesimama mwanangu Brotherhood underscore 255. Share naye kwenye Facebook, Instagram na Twitter, mambo yanakuwa mpango mzima, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.